Kamala Harris amekusanya sauti zenye nguvu kuwaunganisha Democrats, kuanzia Rais Joe Biden mwenye sauti yenye nishati ya hali ya juu mpaka Senator Bernie Sanders. Kila kitu kinasherehesha kongamano la kitaifa la chama cha Democratic, yaani DNC, kwa ajili ya uteuzi wa mgombea urais. Agosti 19 hadi 24, 2024 zimekuwa siku nne zenye kubadili upepo wa kisiasa za Marekani kwa sehemu kubwa sana. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amefanikiwa kukusanya sauti zenye nguvu ambazo zinampigia debe kuwa rais wa 47 wa taifa hilo. Na nukuu, "Wamarekani nawapenda, lakini ngoja niwaulize, mpo tayari kuchagua kwa ajili ya uhuru? Mpo tayari kuchagua kwa ajili ya demokrasia na Marekani? Ngoja niwaulize, mpo tayari kumchagua Kamala Harris na Tim Walz?" Alihoji Biden huku akishangiliwa. Hadhira iliyochangamka, wengi wakiwa na vipeperushi vilivyoandikwa "Tunakupenda Joe" na wachache wakipepea vilivyo na maandishi "Asante Joe." Rais Biden alitumia dakika 50 kuelezea ni kwa nini Kamala anatosha kuchaguliwa kuwa rais katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Novemba 5 ya mwaka huu 2024. Turufu kuu ya Biden katika hotuba yake ni mafanikio ambayo ametamba kuyapata kupitia serikali anayoiongoza. Ushindi dhidi ya janga la COVID-19 ambalo lilikuwa linaipigisha magoti Marekani kipindi anaingia madarakani, ukuaji wa uchumi, lakini pia kudhibiti mfumuko wa bei. Ni kwa sababu yenu wa Marekani tumeweza kuifanya nchi ipige hatua kubwa kupata kutokea, na ninaposema sisi namaanisha mimi na Kamala Harris. COVID-19 haitusumbui tena, tumetengeneza ajira 62 milioni, mfumuko wa bei umeshuka na utazidi kushuka, alizungumza Biden kwa msisitizo sana. Mara kwa mara Biden alilazimika kukatiza hotuba yake kupisha shangwe za hadhira iliyokuwa ikiimba "Tunakupenda Joe", na alipofululiza anataja mafanikio ya serikali anayoiongoza. Sauti zilipazwa, "Asante Joe", naye akajibu, "Mumshukuru Kamala pia." Kimsingi Biden alitaka sifa za mafanikio ya serikali anayoiongoza ziende pia kwa Kamala kwa sababu walifanya kazi kama mapacha. Alienda mbali zaidi akasisitiza alipomteua Kamala kwa mgombea mwenza wake kuelekea uchaguzi wa rais wa Marekani 2020 ulikuwa uamuzi bora zaidi ambao amewahi kuufanya katika maisha yake. Katika hotuba ya Bernie Sanders aliegemea kwenye hali ambayo taifa la Marekani lilikuwa miaka mitatu na nusu iliyopita kipindi Biden na Kamala wanakula kiapo kuongoza dola. Alisema, tunahitaji uchumi wenye manufaa kwetu sote, sio kwa mabilionea peke yao. Tulikuwa kwenye mchanganyiko wa mfumo mbovu wa utoaji huduma za afya kuwahi kutokea ndani ya miaka 100 iliyopita. Tulikuwa kwenye anguko kubwa zaidi la kiuchumi tangu mdororo mkuu wa kiuchumi wa mwaka 1929 hadi 1939 ambapo Wamarekani 3,000 walipoteza maisha kila siku. Aliongeza kwa kusema hospitali zetu zilizidiwa na wagonjwa wa COVID-19, biashara zilifungwa kila kona ya nchi, ajira ziliyeyuka, shule zilifungwa, watu waliondolewa kwenye nyumba kwa kushindwa kulipa kodi, wanafunzi wa Marekani walishinda njaa, alisema Sanders ambaye ni senata wa Vermont, akitaka watu wakumbuke sio tu mahali wa Marekani wametolewa na Biden pamoja na Kamala, bali pia wasisahau aliyewaingiza kwenye hali hiyo ni Donald Trump. Kwa upande wa Hillary Clinton, awali Biden alikuwa awanie urais wa Marekani kwa muhula wa pili. Hata hivyo, Julai 21, 2024 alitoa taarifa ya kujitoa kwenye mbio hizo. Hiyo ilikuwa baada ya kufanya vibaya katika mdahalo dhidi ya Trump. Juni 28 ya mwaka 2024, Demokratiki wengi walipiga mayowe kutaka Biden akae kando kupisha mgombea mwingine. Wengine walimtetea. Chama cha Demokratiki kiliingia kwenye mgawanyiko. Biden alipotangaza kujitoa, moja kwa moja alimpendekeza Kamala kuwa mgombea urais, akataka hadi rasilimali zote za kampeni zake zitumiwe na Kamala kwa sababu walikuwa wakigombea pamoja. Upepo wa kisiasa ulibadilika haraka. Mwanzoni kura za maoni zilionyesha kama asingekuwa tishio dhidi ya Trump. Kuna Demokratiki waliopaza sauti kutaka seneta wa zamani wa New York Hillary Clinton ndiye angepewa nafasi, maana aligombea urais wa Trump mwaka 2016 na yeye alikuwa mwenye nguvu. Hillary Clinton alisema Kamala atavunja dari ya kioo na kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Marekani.
Akimpigia chapuo Kamala kwenye hotuba yake ndani ya DNC iliyosimamisha watu kumpigia makofi, Hillary alikumbusha mwanzo wa harakati za mwanamke Marekani kuwania urais wa kusisitiza kuwa Kamala atatimiza ndoto zake. Kuanzia Shirley Chisholm iliyojitosa kuwania urais wa Marekani kupitia Democratic ya mwaka 1972 akiweka rekodi ya mwanamke wa kwanza kuthubutu, kisha Geraldine Ferraro aliyeteuliwa na Democratic kuwa mgombea mwenza mwaka 1984 akichangia tiketi na Walter Mondale, halafu yeye mwenyewe Hillary Clinton mwaka 2016. Matumaini yote ni kwa Kamala. Hillary Clinton alisema, tunayo nafasi ya kuchagua kwenda mbele au kurudi nyuma, kuungana pamoja kama watu wa taifa moja au kugawanyika baina sisi na wao. Kamala ana uhusika wa kutupeleka mbele na kutuunganisha kuwa kitu kimoja. Donald Trump ana rekodi yake ya kuwa mtu wa kwanza kugombea urais akiwa na hatia makosa 34 ya uhalifu mkubwa, alisema Hillary Clinton. Mgombea huyo wa urais kupitia Democratic mwaka 2016 ni mke wa rais wa 42 wa Marekani Bill Clinton. Hillary pia alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani ya mwaka 2009 hadi mwaka 2013. Kila sauti yenye nguvu ndani ya Democratic imezungumza kuhusu umuhimu na ulazima wa kumchagua Kamala kuwa mgombea urais dhidi ya Trump. Rais wa 42 wa Marekani Bill Clinton aliyetumikia taifa hilo Januari 1993 mpaka Januari 2001, naye amemuunga mkono Kamala. Bill Clinton pamoja na kupongeza hotuba ya Hillary mkewe aliyosifia kwamba ilikuwa bora, alisema mwaka 2024 kuna chaguo la kufanya, Kamala Harris kwa ajili ya watu na mtu mwingine. Kamala Harris atafanya kazi kutatua matatizo yetu, atawezesha kufikia fursa zetu, kupunguza hofu zetu, na kila Mmarekani vyovyote atakavyopiga kura atakuwa na nafasi ya kufukuzia ndoto zake. Ukimwacha Trump, rais mstaafu wa Marekani kutokea chama cha Republican aliye hai kwa sasa ni George Bush. Hata hivyo, Bush hakutokea kwenye kongamano la kitaifa la Republican, yani RNC, Julai 15 hadi 18, 2024 kumuunga mkono Trump. Zaidi, hotuba za kumpigia chapuo Trump nyingi zilitolewa na hamasishaji, vilevile wanasiasa wasio na uzani mkubwa. DNC, Kamala amemvutia kila mwanasiasa mwenye nguvu kutoka Democratic. Marais wastaafu walio hai kutokea Democratic ni Bill Clinton pamoja na Barack Obama, ambao wote wametoa hotuba za kumuunga mkono Kamala. Vilevile Biden aliye madarakani, ambaye akistaafu Januari 20 ya mwaka 2025, alisema uchaguzi huu tunayo nafasi ya kumchagua mtu ambaye amemteua maisha yake yote, kujaribu kumpa kila mtu fursa ambayo yeye amepewa na Marekani. Mtu ambaye anaonekana anakusikia, atakayeamuka kila siku kukupigania. Rais ajaye wa Marekani ni Kamala Harris, alisema Barack akishangiliwa na hadhira hiyo. Barack, rais wa 44 wa Marekani, alitambulishwa jukwaani na mkewe Michelle Obama, ambaye katika hotuba yake alisema Kamala yupo zaidi ya tayari kwa ajili ya wakati huu. Ni mmoja wa watu wenye sifa za juu kabisa kugombea urais, ni mmoja wa watu adhimu kabisa. Jukwaa la DNC 2024 limepambwa na wanasiasa pamoja na watu mashuhuri mbalimbali. Mmoja waliokuwa kivutio kikubwa ni mume wa Kamala, Douglas Emhoff, aliyesema Kamala anapenda kuona watu wapo vizuri, anachukia kuona watu wakishangilia wenzao kufeli. Tamaa yake ni kusaidia watu, huruma yake ndiyo uimara wake. Hali hiyo ikiwa hivyo, jarida la Forbes limetoa mkusanyiko wa kura za maoni kati ya Julai 15 hadi 18, 2024 RNC ilipoketi Fiserv Forum Milwaukee na Agosti 19 hadi 2024 DNC ilipokutana United Center Chicago na kuonyesha kwamba Kamala yupo mbele ya Trump kwa asilimia 3 mpaka 4. Hii ni kuonyesha kuwa kiwango cha Kamala kukubalika ni kikubwa na chenye kasi. Mimi ni Timo Thurugoe na hii ni Mwananchi Digital.